Na bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 na kama kawaida kipindi hewani ni Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho ambapo tunaingia kwenye sehemu unayoipenda ya mduara wa Maliwaza, ambapo tunazungumzia masuala tofauti yanayohusu jamii, tuweza kutoa mawaidha, kuweza kukosoa pia. Na leo mtazamaji, kwenye mada ya leo tunasema ni kweli hakuna palipo salama siku hizi, ni kweli hakuna palipo salama siku hizi. Na mada ya leo mtazamaji, tunazungumzia watu ambao wako katika mahusiano, mahusiano kama ni ya ndoa ama mahusiano tu ya kirafiki. Utapata kuwa kunatokea makosa madogo madogo, ama unapata kuwa mtu anajihisi kuwa haoni kama anapata yale ambayo alitarajia kupata katika mahusiano, na anaamua kuachana na mahusiano hayo na anaenda. Na kwenye mada ya leo tunajadili kusema kuwa wakati ambapo unaachana na huo uhusiano wako kwa makosa hayo madogo madogo, kule unakokwenda ama unakotarajia kwenda, je, hali itakuwa bora ama pia utapatana tu na hayo matatizo huko? Kwani kokote siku hizi panasemekana sio salama. Na mtazamaji, kama kawaida, waweza kuchangia mada yetu kwenye mtandao, ukurasa wetu wa Facebook, waweza kutuma maoni yako, na tunapoendelea na mduara wa Maliwaza tunaweza kusoma ujumbe wako jinsi utakavyokuwa umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama kawaida tuko na kikosi kizima kwenye studio. Karibu Bi Maliwaza.
Nashukuru Mungu ni mwema, ametulinda tukaona siku ya leo, na nina salamu zako. Ehe, watoto wanasema kikosi kizima kiko sawa, kina mama, kina mjomba, hapo pengine Abdalla.
Kaka.
Kaka.
Oho kaka, wakasema tumekosa tu shangazi. Kwa hivyo wewe pia utakuwa shangazi.
Sasa mimi nishakuwa shangazi, nimepewa taji. Asanteni sana mafans wa Bi Maliwaza. Na Abdalla, mambo?
Naam.
Hujambo?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mazuri sana, mambo ng'ar ng'ar. Naam.
Rashid alikuwa anauliza kwa nini leo umevaa nguo inafanana ya Kamche.
Na alikuwa amenialika Kamche tunaenda Kwale.
Mashujaa Day ama mambo yenu tu?
Sasa hapo ndio nitajua mbele mbele. Ajua yeye Mwenyezi Mungu. Yeye alikataa kunipeleka Europa. Sasa nitafanyeje? Mbona safari ya bure naenda.
Na unaenda.
Naenda.
Sawa.
Tuga, usiende ukalala nje.
So watu wa Kwale
Kweli? Hiyo ni tishio ama wivu?
Si tishio.
Hiyo wivu.
Umuoni Kamche mwenyewe, sio hivyo.
Shatoka.
Auza rangi na roho.
Haizi niacha. Anamfuata.
Rangi gani kile?
Hana rangi. Kamche msichana mrembo sana.
Andragi mrembo na roho.
Na rangi nzuri.
Roho safi.
Na roho safi.
Naam.
Na mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye mada ya leo, na kama kawaida, wacha nianze na Bi Maliwaza. Wakati ambapo mtu unaona haya mahusiano makosa madogo tu hivi unaamua wacha niende kwingine, ni kweli kuwa huko kwingine pia mambo si sawa?
Ni kweli siku hizi hakuna mapenzi, hakuna ndoa. Hamna.
Lakini mkioana miaka 3 4, si mapenzi inaisha tu.
Tunakuja tu miaka 3 nakwenda wapi tena mshangazi? Miaka 3 ni mingi. Unajua hizi pesa zilikuja zikatusaliti sisi wote, kuanzia kizazi, kuanzia kwa ndoa, kuanzia kwa maisha, kila mahali. Sasa kila mtu ajisukuma pahali tu, ajisukume siku mbili tatu, huko kwingine kutajijaza kwenyewe. Kwa hivyo ndoa imekuwa kwanza ni kama vile unakwenda kufanya window shopping. Ukifanya window shopping ukiona hii ni nzuri utakula na macho. Haya, ukienda ukiona hii ni inafaa muishi pamoja kwa masiku.
Naam.
Yaani siku hizi ndoa imekuwa kama ni agreement. Muje tukae, tusipoelewana kila mtu angalie kwake. Na unasahau labda wewe kati ya nyinyi wawili kuna mmoja ana nia safi, nia thabiti ya kujua mimi nimefanya labda mengi, sasa pale pale nimefika, nataka nitulie katika ndoa, nisikie vile wenzangu waliolewa wanavyoishi. Sasa lakini ule uko naye pengine naye bado hajatosheka. Unajua ndoa nzuri ni zile nyote mmetosheka na maisha huko mbele. Kwa hivyo sasa mkiingia ndani ya ndoa nyote mtakuwa mnaridhishana, juu kila saa ukitaka kutoka utakumbuka yale ulipitia. Lakini kwa muda wa sasa na wakati huu hakuna hiyo fikira ilitoka.
Mtu akitaka kutoka anatoka tu.
Hata afadhali huyo unakaa naye akitoka atakwambia, kuna mwingine hatakwambia, Anakuacha tu na question mark, utajipanga mwenyewe.
Utafikiria ametekwa nyara kumbe.
Kumbe ameenda tu.
Bado yuko, utamtafuta ufikiri yuko hospitali,
Kumbe alikuacha.
kumbe hayuko. Anaanza anakata mahusiano, yanakuisha.
Naam.
Ukikaa ukifikiria labda na mambo yamemkumbakumba, yakimpungukia atakuongelesha. Hivyo ndio imeandikwa end to end.
Nikuja kwako Abdalla Mambo, watu ambapo wanatoroka mahusiano ama wakijua kuwa labda huku kwingine ni kuzuri.
Naam.
Maoni yako?
Ni ukweli kwa kusema kweli jinsi alivyosema mama, mimi nasema ya kwamba ameona kama nabii ya kwamba
Ashakuwa nabii.
una habari. Siku hizi kwa kusema kweli mahusiano mengi, wacha hata ndoa. Katika mahusiano mengi ya kwamba upata kwamba wanachumbiana hawa wawili, kisha baadaye ikimaliza wiki moja mwezi, wanatupiana mkono, hatupelekani. Ili jambo kuna kitu ambacho kinasababisha, sababu kila maradhi ina sababu yake.
No.
Kitu haikuji bure. Ukipiga darubini vizuri sana utakuja kupata kwamba kuna kitu inaitwa kwamba tamaa. Wewe unaona mtoto wa watu, mtoto wa kike ameumbika vizuri, mtoto ana nywele za kichina china. Wewe sasa umeanza kusema kwamba huyu mtoto nikimpata, Mungu jamani, mimi nitakutolea fungu la 20, sio fungu la 10. Unaona? Umempenda sana huyu mtoto, ila hali haujui huyu mtoto ametoka sehemu gani, ametoka katika zizi gani, yeye alifundwa kivipi. Sasa pale kwa sababu ya tamaa haujauliza kwamba huyu wapo alipofika amefika kivipi. Na vile vile mtoto wa kike ameona kwamba wewe ni mrefu, amemzidi mjomba urefu wake, alafu ni mweusi kuzidi mjomba, alafu ana meno meupe kuzidi mjomba.
Abdalla, mjomba si mweusi.
Kweli ndio nasema kwamba siku hizi wanapenda weusi, warefu, webamba hao wenyewe.
Tall, dark and handsome.
Anajipigia debe, maana mjomba ni rangi ya dhahabu.
Tall, dark. Lakini amequalify hizo zingine ni tall.
Mjomba ni mrefu, kimo chake ni mrefu. Hiyo jambo la kwanza. Lakini sasa hapa kwa rangi kidogo hawapendi hii rangi, wanapenda mweusi titi. Unaona? Ndio wanapenda. Alafu kwa mwili kabisa kama mjomba, unaona? Wanasema kwamba wewe ndio tuwataka. Sasa wewe katika mahusiano umeingia kwa sababu ya maumbile ya binadamu. Haujaingia kwa sababu kujua kwamba huyu mtu kwa akili yake ako na utajiri gani kwa akili, ako na utajiri gani kiafya, ana utajiri gani ambapo anaweza akanipatia ni stiri kama mtoto wa kike. Unaona, wewe umeangalia maumbile peke yake ama umeangalia pochi imevimba. Unaona? Sasa masuala kama haya ndio inaleta tatizo. Maana zamani ni tofauti na zamani. Zamani kulikuwa na mshenga. Unaona, huyu mshenga alikuwa anapiga darubini mwenyewe. Sasa yeye anataka kukuoa ila hali anamtafutia mtu mke. Unaona? Pesa inaweza kanunua mwanamke lakini haiwezi kanunua mke. Pesa inaweza kanunua, inaweza kajenga jengo lakini haiwezi ikakununulia nyumba ile unakaa.
Haiwezi nunua penzi.
Unaona? Sasa kwa hiyo tukifuata mambo masuala siku hizi wanafuata masuala za pesa, maigizo, baadaye wakiingia kule anapata kwamba vile ndivyo nilikuwa naona kwa barabara, kumbe sivyo hivi. Ndio maana unarusha na mkono. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumewacha kimila na desturi zetu za kitambo ya kwamba nataka kuoa, kabla nioe mimi mwenyewe, je, nilifunzwa jinsi ya kuishi na mke katika mahusiano? Hata kabla sijafika katika mahusiano nilifundishwa. Zamani ungepata kwamba hata ukienda kwa kanisa yale mafunzo wanafunza, wanakufunza kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa watu wengi zamani walikuwa na ile hofu ya Mwenyezi Mungu, ambapo hata kama ungepanda gari uache kipochi chako kwa gari, angekuwekea kuitia ama kupatia dereva, na dereva vile vile angekuwekea. Lakini siku hizi ukisahau kiatu peke yake cha mtoto unapata imewekwa pale juu kwa gari. Huwezi kupata kipochi, simu ukiweka vibaya utawekewa, utapata kwamba ile hofu ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu imeisha. Sasa kuishi na binadamu wanaangalia wewe una nini wewe. Una nini ambacho tuishi na wewe. Sasa unaona ile hofu ya binadamu ya Mungu imeisha. Ile upendo ya zamani tulikuwa nayo imeisha. Siku hizi watu wanapenda tumbo yao na nafsi yao binafsi, ile hali wamesahau wenzao. Kwa kumaanisha kwamba utamaduni wetu wa zamani ilikuwa inawiana na masuala ya Mwenyezi Mungu, ambapo ungepata kwamba wazee walikuwa ukija unakaa chini na kuuliza Nairobi kukoje? Anakuambia kwamba kule kuna wajanja.
Mwanangu, kabla hujaenda fanya hivi 1 2 3, unaona. Wakati wewe ni kijana unaenda kubalehe, ungefunzwa ya kwamba wewe jamani, mwanangu, ushafika umri wa kuoa, kushika mkono ya mtoto wa binti wa mtu, ukimpata jamani, kumbuka kwamba huyu umepewa na Mungu, atulee sisi pia jamani, tuletee picha nzuri. Naye mtoto wa kike kutoka kwao ungepata kwamba wazazi wake walikuwa wanaibika sana kama mtoto wa kike hana tabia nzuri. Maana alijua kwamba pale akienda mahali anaenda kuolewa ama kukaa, amebeba picha nzima ya kijiji chao, cha mji kwao, familia yao, ambapo akifanya chochote kile ambacho akifanya anaulizwa, mama yako alikufunza hivyo?
Ya familia.
Sasa ile ilikuwa inakulazimisha hata kama wewe hujaokoka ama wewe sio una dini, lakini ile hofu ya Mwenyezi Mungu iko ndani yako. Na mtu yeyote ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu ni vigumu sana afanye unyama ama afanye jambo ambalo inaleta aibu. Sasa hiyo ni tofauti siku hizi.
Aha. Wacha
Na kwa hivyo ataka kutuambia watu wote kama hawana nini ya Mungu hakuna penzi.
Kama una hofu ya Mwenyezi Mungu hauna penzi. Maana ndoa huwezi, kwa sababu Mungu ndiye alitengeneza hiyo ndoa, ni yake.
hauwezi kukaa kwenye mahusiano.
Kwa hiyo lazima ufuate masharti na desturi aliyeweka Mwenyezi Mungu. Ukitoka kidogo hivi hauna.
Nikuje kwako Rashid. Ehe, hakuna palipo salama.
Ni kweli Nancy, siku hizi masoko ni machafu.
Unasema soko ni chafu.
Sasa ile utakayokuwa naye vumilia tu hapo hapo, kwa sababu siku hizi kuna maradhi, siku hizi kuna infections nyingi tu sana, maambukizi.
Kweli.
Mimi husema kwamba sisi sote ni binadamu, hakuna mtu aliumbwa ati na ana dhahabu.
Naam.
Sote tuna mioyo, hatuna mawe, na kila mmoja ni mkosaji, hakuna aliyekamili. Aliyekamili ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa Nancy, unajua sana sana ile chagua chagua nyingi ile, utachukua kitu ambacho yaani watu washinda maelfu ya pesa, mimi nashinda kikombe, hichi kikombe nitakipeleka wapi? Sasa muhimu, nadhani kitu kikubwa katika swala zima la ndoa, tustahimiliane, tuvumiliane, kwa sababu Nancy, urongo tumesema kwamba hakuna mahali ni salama.
Naam.
Naweza toka kwenye ashakum sisi matusi, naweza toka kwenye mkojo nikaingia kwenye kinyesi, ama naweza toka kwenye labda maji machafu nikaingia kwenye kikaango ambacho kina mafuta ya moto. Sasa ni pale pale, Nancy ni mke wako, ana matatizo fulani, kaeni chini bana, Nancy hivi mimi sipendi, Rashid na wewe pia hivi sipendi, basi tuvumiliane hivyo hivyo. Leo siku mbili tatu tunawekeana ngumu, kesho tuko salama. Lakini tukisema kwamba ati Nancy ana hitilafu, Rashid ana hitilafu, naenda tafuta mwingine, ule unayotafuta naye pengine anaweza kukuona wewe una hitilafu, hawezi kuishi na wewe, atakutoroka, warudi kwa Nancy. So mimi naona hapa muhimu ni kustahimiliana, kuvumiliana.
Naam.
Ashakum sisi matusi, barabara ni hiyo hiyo moja sote, hakuna barabara nyingine.
Aha.
Na wako hao kustahimili.
Wakustamili wako wapi?
Tuko mama, tuko.
Asante.
Nini?
Tena sana.
Labda wewe kaka.
Unajua kila mmoja ajisemee mwenyewe, hatuwezi semea wengine.
Tuangalie nafasi kubwa ambayo ya wale wenye kuvumilia.
Hakuna hapo, ni kweli.
Hapo ni kweli. Kwa hivyo kuoana siku hizi imekuwa ni kuvumiliana.
Ni kuvumiliana.
Waimpinchiwa sasa hivi.
Kwa impeached. Lakini mbona watu wavumiliane? Kwa sababu si lazima ukae, mimi naamini si lazima ukae na mtu kama unavumilia. Wewe maisha unapaswa kuishi tu maisha vizuri. Si lazima kuwa nikikaa na huyu hapa Abdalla kila siku navumilia.
Utakaa Nancy, kwa sababu kama vile Rashid amesema tuko wengi na kila palipale wafikirie utakimbilia, unapapata ndio pagumu zaidi. Unaweza kuta vituko na wataka kurudi, utarudi vipi? Unaona?
Huwezi rudi.
Kwa hivyo na kusema ati utaishi bila kuwa na rafiki ni ngumu.
Aha.
Kuishi bila mume ni ngumu. Kuishi bila mshikaji ni ngumu.
Ni ngumu kweli.
Maana utakuwa hayawani. Ni kweli, kwa sababu ukitoka kule umetoka kama
Hata hayawani wenyewe pia wanachumba.
kuna hayawani wengine hawataki kujua, bora siku ziende.
Zaile.
Unaona, ndio unapata wengine hawaelewi maana ya ndoa na hawajui nini maana penzi.
Ndio.
Hujui mimi huu leo nimempata, amenishikilia, amenipenda. Wewe unamdharau kwa sababu anakupenda. Wewe unaona ukimtesa huyu, unajua Hii mada ni nzuri sana, hata nampongeza alioleta, kwa sababu Nancy, kila leo unapata mkiwa katika mahusiano, mmoja wenyu akizidi penzi, huu mwingine anamdharau, anaona atakwenda wapi, atafanya tu vituko vyake vyote akijua wewe bado uko, ama aoni mbele ya kwamba wewe ni binadamu, labda yeye anaona wewe hufai.
Hautatoka.
Wengine kama mjomba hapa wanangoja ni lini utaponyoka. Ehe, lini?
Huyu na mjomba yuwaweza.
Ehe. Anakusukuma mpaka
Mjomba angoja asema, huyu nilikuwa silali siamki, nilikuwa ngijua wakati gani. Wasikia yuenda Kwale sasa.
Ashasema anaenda Kwale na kambi.
Anaenda Kwale. Kwa hivyo ule alionaye bado atafuta mwingine, lakini Rashid amekwambia vizuri, vumilia na huyo wako hapa wako
Lakini kuvumilia, watu wanapaswa kuvumilia mpaka kwa kiwango gani?
mpaka mwisho, manake kuko hivyo, na naona karna vile inaenda ikiendelea, mwisho kutakuwa hakuna kuoana wala hakuna mapenzi.
Tutakuwa tuna sign contracts.
Hata contact ni afadhali, atakuchunga wakati ule mmewekeana saini, ndio asipoteze.
Huko ndo tunaelekea.
Lakini sasa ndoa watu wanaichukulia mzaha. Ndoa ni kitu muhimu sana.
Ukweli.
We jiulize, kwa nini tukioana mpaka tunapewa cheti? Kwa nini tukioana mpaka kadhi na pasta wanahusika? Kwa nini? Na kwa nini Mungu anahusika katika hao mafunga tukifunganishwa? Kwa sababu ni kitu kile Mwenyezi Mungu alisema. Hakuwa anataka hii dunia yake iwe na zinaa. Alikuwa anataka hii dunia yake tuwe wasafi wasafi kabisa, tukirudi kwake. Mahali pa mwisho, bedroom ile hauhitaji kuoga, kupiga mswaki wala kula, vyote utavipata kwa uzuri wako ule umefanya duniani. Kwa hivyo unaona Nancy, watu, jambo la kwanza watu wangekuwa wakijua ndoa ni nini kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa sababu utaingia kwenye ndoa uchukue mtoto wa mtu anakupenda na dhati, anakupenda juu hapa nimefika, hajakaa vizuri kwenye sofa seat. Wewe wamwambia nimechoka, unachoka ende wapi? Na muda ule umemharibia, wakati ule umemharibia, uenda wapi? Na wewe pia mwenye kusema atoke aende, utakwenda na wangapi? Na miaka inakwenda, mwisho wa yote unapata wenye kudharau ndoa wowote na wenye kudharau penzi la mtu, hisia uithamini, kujua huyu anaumia kwa sababu ananipenda, namuacha atajisiaje? Je, wewe, kila kitu kina malipo. Kama vile kijana wangu hapa tukiongea maneno yetu ya kawaida, anasema usione leo mwingine ameangukiwa, wewe ukafanya sherehe.
Ukweli.
Mwenyewe mwenye kutupatia majukumu yuko juu anatuona. Kwa hivyo kama wewe unafanya sherehe na ule alidhulumiwa, atakuanza wewe ujue na akukumbushe kwa nini ule alipata hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo penzi ni kitu watu watakao, usioe kabla hujataka.
Aha.
Unaona, jisema mimi nimekula maisha yangu yote nimetosheka, sawa. Kama hujatosheka, endelea na maisha yako hayo wa kuangalia.
Lakini wewe unaweza kuwa tayari. Wewe unaweza kuwa tayari lakini upate mtu ambaye hayuko tayari.
Ehe, sasa hapo ndio tukasema tukutane kwenye mduara kama vile tumekutana. Umenipenda eh? Wengi hatuulizi kwa sababu unajua penzi halina kiwango, penzi halina pasia, penzi halijui limechoka ama kuna ubaya mbele. Wewe tu umeingia kwenye ndoa, ndoa imemaliza kazi yake.
Naam.
Sasa penzi ndio linatawala, na ambapo unapata penzi mara nyingi ndio unasikia mwingine, mume wangu alinitoroka nini nikajiua, mume wangu alinitoroka sitaki kuolewa tena, mume wangu alinitoroka hata sitaki kuzaa tena. Unatosheka na yale ulipitia, kwa sababu wamechafua penzi na hisia na mazoea. Kwa hivyo wewe kama huko tayari, ndio tujaribu kuganga, tuseme halina mwisho. Tujipe sisi wenyewe moyo wa kujua lina mwisho. Unaona, na lina yani muishi mpaka mwisho.
Penzi lina mwisho. Oh, muishi mpaka mwisho.
Aha.
Aha.
Kwa hivyo unatakana ujue, mkikaa kwa mduara tunapendana. Wewe umekula maisha ukatosheka, skati ikipita utaangalia, unaona, hutaangalia maumbo. Manake wengi wanasahau macho yanadanganya. Macho yanaona kila kitu, mwingine atakiona kibaya, lakini hako atakwambia ni kizuri, ambapo kile utaona ni kizuri, kumbe ni kibaya. Chako kile ulichonacho unakitupa kwa sababu wewe uliona kingine, kumbe umeuacha kizuri.
Lakini unajua wanasema akishakuzoea, wakati ambapo watu wameingia kwenye mahusiano ama ndoa, akishakuzoea amekuona sana kila siku hiyo sura hiyo. Kwa hivyo kama wanaume, wanawake sidhani kama wana tatizo hilo. Wanaume wanachoka sasa, anaona wacha aende atafute mwingine, kwa sababu yeye amekuona kila siku hapo.
Ndio twasema kaeni kwa mduara, kaeni wa kurukaruka, tuambiane hapa si.
Lakini aanzi saa hizo, kwa sababu wakati amekuwa wewe sasa uko fresh.
Na kwa nini aweke akusumbue wewe na akupotezee muda? Siaje tu akwambie mimi ndakupenda mwaka mmoja, ukiisha kila mtu ende njia yake. Yes, kwa sababu hatutaki kuharibu hisia na hatutaki kuharibu penzi na hatutaki kuharibu mazoea.
Hajui.
Nimekuzoea Nancy, nimekupenda, roho yangu yote ni wewe. Leo hii uvua unaondoka, unahitaji mimi niweje?
Wacha nikuja kwake Abdalla, unakubaliana na haya mambo ya kuvumilia?
Ndiyo. Ndiyo, na inalingana kwamba unavumilia kwa kiwango kipi na kwa njia gani na wavumilia nini, kwa sababu tatizo ambalo iko ni kufahamu, ambapo unapata kwamba wengine wanaingia katika mahusiano kwa sababu ya surutisho, amesurutishwa na watu wa kwao, marafiki, nini.
Na unavumilia nini?
Sasa hii unazeeka, wewe unazeeka kwani hujaolewa wewe, unajua ulimaliza shule lini nini?
Ameambiwa anazeeka.
Ama wengine hata hawajaambiwa, akili yao tu anasema kwamba naanza kuhesabu, sababu kuna dhana nyingine hapa sasa sana kwa wasichana, kuna dhana nyingine hapa huwa inawadanganya ya kwamba wasichana wanazeeka haraka.
Ukweli.
Hiyo ni dhana. Ingine ikiwa wanakuja naambiwa kwamba msichana akishagonga miaka 25 ashaanza kuzeeka. Kitu gani? 25 bado balehe huyo bado kitimutimu.
Sita penzi
Huyo izeeki.
Penzi halizeeki.
Nisema kwamba mapafu ya ng'ombe izeeki. Unaona? Sasa wewe unakuja alafu sasa hapo ataanza sasa akiona tu mwanaume hivi amepita, unataka kuoa, niko tayari. Hadi wengine wanaambia wenzao, ni ukiona rafiki yako samani simwambia nioe, niko tayari. Sasa hiyo huwa kidogo ametoa Mungu kwa kazi yake, anataka kuchukua kazi ya Mungu ya kwamba anajitafutia mke we mme ambaye atamuoa. Ifike tu mahali sasa anasema mimi sasa jamani, wacha basi nitapata mtoto, Mungu nipatie mtoto, mimi nitajilea.
Ndoa ishi.
Ishe. Akipata mtoto hivi, sasa hapo nishazeeka, mtoto wangu ndio huyu. Sasa utapata kwamba hata ule mtoto wake hatampenda. Maana ataona kwamba sasa huyu kwa nini na itanishwa na huyu.
Nimempata kwa nini?
Sasa mtu ataona kwamba mimi hawezi niona mtoto. Unaona sasa ule mtoto ushaanza kumpatia laana, kwa sababu popote atapoenda yeye, kama wewe mama yake mzazi umemkataa, nani atampenda?
Atamkubali.
Hakuna mtu atamkubali huyu mtoto. Vitu kama hivi sasa ujue ya kwamba ni nini, ni ushetani gani unajiletea mwenyewe. Wewe unavuta shetani ile ya laana peke yako katika maisha yako. Inafaa ukae urelax, ujue kuna kitu kimoja inaitwa fahamu. Ukishafahamu mimi ni nani, wewe mwenyewe kama mtoto wa kike, wewe ni nani? Mungu aliniumba kwa sababu gani? Kuna kitu fulani Mungu aliweka nitakuja kutimiza na kufanya kwa hii dunia. Mungu vile uliniumba, basi wewe niletee tena mume. Wewe mwenyewe uwe na ule uvumilivu ya kwamba Mungu nataka mme, na uombe. Kuna vitu unaweza kufanya zile ambazo ni mtu akikuangalia anasema kwamba huyu ni mchawi ama nini. Kwa nyumba yako wenyewe unaweza nunua hata kofia ya mwanaume. Kama ana kichwa kikubwa, unataka mwanaume kichwa kikubwa kama cha kwangu, nunua kofia ya mwanaume kubwa. Unakuja unaweka hapo kwa meza, nunua sahani, jifanye kwamba mimi nampakulia mume wangu. Baby boy karibu, umechoka na kazi zamani, unaanza kurehearse.
Ukiwa peke yako.
Hivyo Mungu anaona.
Na huyu ambaye utapata yeye atakuwa amerihasi.
Unaanza unamvuta. Wajua waganga hawawezi wakakuloga kama hawajakuvuta. Lazima uvute picha. Unavuta huyu mwanaume kwa njia za anga.
Mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa ni vitu vya kiroho. Sasa lazima upigane kiroho, usipigane kivyako kwamba unaenda kutafuta mwanamume unasimama kwa barabara kana kwamba wewe ni polisi wa magari kwa barabara. Wewe nakusimamisha unataka kuoa, wewe ushakuwa mwendazimu na ujui.
Traffic.
Pigana kiroho, ambia Mungu mimi nataka hii Disemba isifike kama sijaona mwanaume. Na ambia Mungu mimi lazima niolewe na harusi. Ukishaambia Mungu, Mungu amesikia, anasema kwamba amenipatia kazi, amejifahamu. Mjomba, kumbuka ule mtoto. Tulienda kwa mkutano mwingine. Sisi tumepanga laini tunataka kuona baba mkubwa. Akatoka kijana mwingine mdogo mdogo huku nje. Akatupita. Mimi mwenyewe nilikuwa kimbelembele nikamshika. Nikamwambia wewe bwana unaenda wapi? Uone kutoka foleni wewe hauna adabu. Akamwambia kwamba mimi ambaye uko ndani ni baba yangu. Alijifahamu akajua ni babake yupo, na alipoenda kukaa mahali watu wanafaa kukaa, akaenda moja kwa moja akakaa kwa meza, akamwambia dadi, nimekuja nipatie funguo ya gari nataka kutoka. Alifahamu ya kwamba huyu ni baba yake.
Na nidhamu.
Wewe nidhamu kitu gani? Baba yangu yuko pale, wewe enda kifua mbele, huyu ni baba yangu, ingia, chukua unachochukua, toka.
Kwa hivyo unaambia Mungu, mimi nataka mume mwenye pesa, nataka
Nataka atakupa. Atakupa.
Nancy, pesa tu peke yake ndio
Na kichwa kubwa kama kwangu.
pesa inatatua matatizo mengi.
naona.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunasema pote pameharibika. Kwa hivyo makosa madogo madogo katika mahusiano yanawafanya wengi wanatamani kwenda kutafuta greener pastures, wanasahau kuwa huko ambako kunakaa greener, bei ya maji ni iko juu. Na mtazamaji, usiende mbali, tutakwenda mapumzikoni, tutarejea papa hapa, tuendelee na mduara wa Maliwaza. Karibu mtazamaji, baada ya mapumziko tunaendelea na mduara wa Maliwaza, ambapo leo mada yetu tulikuwa tunakuuliza je, ama tulikuwa tunasema pahali pote kumeharibika siku hizi, na kama alivyosema Rashid, soko ni chafu. Kwa hivyo hata wewe nayo makosa madogo madogo kwenye mahusiano usiweze kufunga virago kidhani kuwa labda utapata mahali bora. Na tuangalie tu baadhi ya maoni yenu. Kuna Victor Tanui ambaye anasema nakubaliana kabisa 100% bima uzito wa kosa, lakini pima uzito wa kosa kwanza. Na kuna Kilach Maxwell ambaye anasema wapo wengi wazuri, usipoteze muda kwa asiyekujali. Usikae tu. Na kuna Dorothy Anyanga amesema ndio, nakubaliana nayo, maana kila mtu hutenda makosa na kuteleza, hivyo basi inapaswa kuvumiliana na kusamehe, bora isiwe kosa ambalo linaumiza zaidi. Na kuna Benedict Shionzo ambaye anasema ukweli ni kwamba watu wengi wako katika mahusiano kikahaba. Mabinti hata mavalio ni ishara tosha, na pia kwa mitandao chombo hafifu amebaki mtoto wa kike, swala ambalo linatia hofu, kwa mfano kukosesha matumaini ya ndoa katika kizazi cha leo. Na kuna Eric Mgaya anasema asilimia nakubaliana, manake kila wakati mimi hujiuliza nilikuwa na malaika na tumewachana, nini kitakachofanya ambaye nitamchukua awe malaika zaidi? Na kuna huyu ambaye anaitwa Joseph Theuri. Mtu utamani ndoa ya mwingine, la haula aingize kichwa huko tu, ataona afadhali kwake. Mimi nilikuwa naona pasta mwingine akiwa na ndoa poa, acha nikae mwezi huko, nikajua hata bibi yake ampei chakula. Wewe Joseph ulikuwa unaenda kufanya nini kwa pasta? Rashid.
Nancy.
Kuna maoni mbalimbali hapa. Kuna shekhe wangu Sheikh Swaleh Dafala kutoka Mombasa anasema palipo salama Rashid ni pale ulipo, ama aliye salama ni yule uliye naye. Ukitafuta mwingine ni sawa na kutia mkono kwenye gizani, weza mkono ukaimpichiwa mle mle ndani. Anasema kwamba hivyo basi subiri. Anasema mduara safi kabisa, asanteni, asante sana Sheikh Swaleh Dafala kutoka kule Mombasa. Mwingine hapa kwenye ukurasa wa Facebook, mama ulisema usioe kama hujatosheka na raha za dunia. Oh, ukiwa tayari. Sasa sikiza madongo hapa. Anasema Dorothy Anyango, mama umesema ukweli. Kaldida Classic, kweli maana hauwezi tulia, ila kuna wale hawatosheki ndio tunawaita hata paka mzee hunywa maziwa. Dennis Rasnjoki anasema raha za dunia ndio gani? Ukioa huwezi endelea kula raha. Anasema be objective not subjective. Mkenya halisi anasema raha ishi duniani, labda kaburini tu.
Ni kweli.
Haya, mwingine hapa anasemaje katika ujumbe wake? Amini nilisema mambo ya masoko, na mmoja hapa anasema Ukitoroka simba unamkuta mamba amepanua mdomo. Ndo maneno kwa haraka haraka, msikilizaji, tumalizie. Kuna mmoja hapa katika ujumbe wake anasemaje? Abdalla, ulisema nini hapa? Abdalla alisema pesa inaweza nunua mwanamke lakini haiwezi kununua mke. Mmoja hapa anasema ukweli huo, mwanamke na mke kuna tofauti gani? Wewe Mswahili bana. Haya, atakujibu huyu Mswahili kwako.
Na kuna Karilas ambaye anasema soko ni chafu, ukikaa sana utakuwa chokora. Nataka tuzungumzie suala la mtandao. Utapata kuwa siku hizi labda watu kwenye mahusiano wanaona haya makosa kwa sababu wanafanya ile ambayo Waingereza wanaita comparison. Kwa sababu huwezi enda ukiuliza kila mtu ndoa yake iko vipi, wanafanya vipi, lakini mtandao umetufanya tuweze kuangalia, tunaona ndoa za watu, tunaona wako sawa, tunaona, kwa hivyo tunaanza kuiga.
Kuiga.
Tunataka tukue na ndoa kama hizo. Huenda ndio imechangia pakubwa watu kutoka wanasema labda wacha nitafute kama ile ambayo niliona pale mtandao.
Ni kweli Nancy, wengine wanapotezwa kabisa na mtandao, hawajiulizi. Wewe unaona tu ndoa zao ni nzuri, lakini wewe hujaishi nao, haujui wanaficha mangapi. Ni kama katika mduara vile saa tunasema wanavumiliana, kuwe kumechafuka, wanakaa chini kwa mduara, wanatengeza maisha, inasonga mbele. Wewe ukikaa pale unasema hao wamekaa miaka 10, mbona hatusikii wakigombana wala nini? Kwa sababu ndoa inataka usiri mwingi sana.
Naam.
Sio leo mume wako tu akikosa kidogo unayaanika, ni makosa. Kwa hivyo wenye kuishi katika ndoa ambako ukatamani wanavumiliana. Wanakaa chini, makosa akitokea wanaambizana, wanaeleana, wanaendelea na maisha.
Nikuja kwako Abdal, mtandao. Sisi tunaangalia pale tunaona siku hizi wanaitwa couple goals. Tunasema hata mimi nataka ndoa kama ile.
Kwa mtandao, ufuate mtandao. Unajua
Siku hizi tunaishi tu mtandaoni kila kitu.
umenikumbusha kuna kipindi ambacho Wakenya watoto wa kike kutoka humu nchini, wakati ambapo filamu za Nigeria zilianza kuingia, walipenda sana wa Nigeria. Kwa sababu gani? Katika filamu zao wavulana walikuwa sana, wanaume walikuwa sana wanapenda maswala za wanaigiza kwamba mwanaume bora akija hata amechelewa, oh my wife I'm very sorry I'm late, maswala maua nini.
Anakuja na maua.
Sasa watoto wa kike kwetu, unajua sasa hiyo ilikuwa ni mtandao, unaona, maana kiwani kama mtandao tu, zile vitu unaona pale. Sasa wanasema kwamba hawa wa Nigeria wanajua kupenda, hawa wetu wajui kupenda. Na sasa hivi ukiangalia kusoma historia ya hao, wengi kabisa wameachika, wengine hawajaoa, wanasema kwamba mimi sitaki ndoa. Zile zilikuwa ni kazi filami tu, masuala ya kuigiza igiza wapate pesa.
Ndio kama mtandao.
Ndio hiyo. Sasa ile kitu umeona kwa mtandao, mtoto wa kike amenunua maua, amepiga hapo, ameweka, hujui amejinunulia mwenyewe, hujui gari amejinunulia, hujui amepata hiyo gari. Anasema kwamba my boyfriend amenunulia gari, ndio hiyo, anaonyesha na kifunguo. Hiyo ni mtandao tu, kuchocha ili ujue kwamba anatamani kitu kama hicho, lakini hajafika. Sasa anasema wacha tu iwe hivyo.
Ijafika
Naam.
Kwa hiyo masuala za mtandao haiwezi ikakusaidia kwa njia moja au nyingine. Kuna zingine katika mafunzo fulani katika mtandao ukiangalia mahubiri na nini, hapa mtandao ndio kuna maozaoza, na kwa mtandao na tena ndio kuna vitu vizuri. Sasa ni wewe kwa akili yako ambaye Mungu amekupa, unaambia Mungu nielekeze, nijue ya kwamba ni nini haswa ambacho kinaendelea katika masuala ya katika mtandao, kitu nichukue kizuri na niache kibaya, ujue mwenyewe.
Naam.
Alafu zamani aliyeuliza mjomba yule, katika watoto wa kike kuna tatu, kuna msichana, kuna mke na kuna mwanamke. Msichana na yule bado ni mdogo, ukiangalia hivi unaangalia kwamba anaweza kuwa mdogo kiumri na anaweza kuwa mdogo kiakili, bado ni msichana huyo. Kwa hiyo ukioa msichana kiumri amekomaa, lakini kiakili bado ni msichana, hapo utakuwa na shida. Ukioa mwanamke, mwanamke ni mtoto wa kike ambaye ukimwangalia hivi yeye anaweza anafanya lolote lile watu wafanye. Waona wanachukua kibiriti ngoma. Unaona wewe unachukua unasema kwamba mimi nimeoa mtoto wa kike huyu, unasema mwanamke, mwanamke tofauti na mke. Mke sasa ni yule ambaye ana maadili mema, yule ambaye anajua kwamba huyu ni mme wangu. Yule ambaye akiamua kuvaa anajua vile alivyosema hapo msikilizaji mmoja pale, mtazamaji mmoja amesema vizuri, mavazi. Unaona? Kwa hivyo mavazi ya mwanamke na mke ni tofauti. Mke lazima avae mavazi ile ambaye anaweza enda nayo mbele ya wakwe zao kwa heshima nini, sababu kwamba huyu Amezistiri vizuri, huyu ni mwanamke.
ya heshima.
Kwa hiyo kuna tofauti ya msichana, mke na mwanamke.
Na wanaume wana viwango gani?
Sisi Mungu alitupenda. Sisi tunamwakilisha Mungu.
Kuna wanaume ambao huwa wanaingia tu pia kwenye mahusiano na hawako tayari.
Huyo sasa ni kijana. Unapata kwamba wewe unadhani umeolewa na mwanaume na una mume. Kuna kijana, kuna mwanaume na kuna mme. Inafaa uolewe na mme. Mme ni sasa yule ambaye amejua kazi jinsi. Pia tena kuna msikilizaji mmoja pia amesema hapo vizuri ya kwamba wakati ambapo wewe mtazamaji mzuri amesema vizuri sana kwamba wakati ushaoa hamna haja ya kwenda kuruka viwanja, wewe unaenda disco nini na wewe sasa sio mwanaume, wewe sio mme.
Mtazamaji.
Huyo ni kijana.
Huyo ni kijana ama ni mwanamume.
Huyo ni kijana.
Manake yeye bado anaishi katika maisha ya ujana, unaona? Huyo sasa sio mwanaume. Huyo sio mume. Huyo ni mwanaume kijana.
Na ndipo hapo nikasema katika jumbe moja alivyosoma Rashid, akunielewa vizuri huyo.
Naam.
Nimesema kula maisha kabla hujaoa, kabla hujasumbua mtoto wa mtu yoyote, kabla pia wewe hujawesti wakati wako.
Aha. Naam.
Kula maisha utosheke. Ukioa utakuwa moyo wako useme nenda wapi? Wacha nigange kwangu tuendelee na maisha kuwe vizuri ya ndoa. Maana huko nje nimezurura, nimefanya kile kitu kile nimeweza kufanya. Sikuwa nimesema ati uoe uangalie maisha. Haziambatani mambo mawili hayo, ndoa na kupiga burudani ni mambo mawili tofauti.
Unajua Nancy, mimi ni Muislamu na naamini katika kitabu chetu kitukufu cha Quran kama tu nyinyi mnavyoamini Biblia. Ni kwamba Mwenyezi Mungu katika Quran anasema kwamba yeye yuko pamoja na wale wenye kusubiri. So haijalishi hiyo subra itakuwa kwa muda gani.
Naam.
Na kama tulivyosema Nancy, karne ya sasa na karne zilizopita ni tofauti. Karne zilizopita hakukuwa na cameras, hakukuwa na mitandao ya kijamii, lakini maisha yalikuwa mazuri sana, vyakula vilikuwa vizuri, udugu ulikuwa mzuri, umoja
Sana.
Naam.
ulikuwa mzuri. Yani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata mke na mumeo akiweza kuteta. Unajua hata zamani Nancy, mtu alikuwa anaweza akaoa wake zaidi ya mmoja na ule mwingine hata hana wasiwasi, wanaishi pamoja, wanasaidiana.
Ni kweli.
Lakini siku hizi ni hatari bin danger kubwa sana.
Siku hizi hata wawili hawezekani.
Yaani wewe ukionekana tu na Nancy unafanya naye kuzacha balaa. Na mwafanya kazi mwatafuta, lakini ni balaa.
Tabu.
Lakini swala linakuja hapa Nancy. Abdalla alisema pale mara kwanza kuna wengi wanaingia katika ndoa, lakini je, lengo la kuingia katika ndoa ni nini? Na kuna vitu vile lazima tuweze kuelewa. Penzi, mimi husema kwamba sio tamaa, penzi ni ridhaa. Na siku zote ridhaa inatoka katika moyo. Kwa hiyo sisi siku hizi Nancy hatupendani kwa moyo. Tunapendana kwa mdomo na macho.
Kwa pesa.
Alafu haya macho yanadanganya sana. Watu wanasema kioo akidanganya, lakini pia macho yanadanganya. Kwa sababu kile kitakachoona macho Nancy sio moyo unaona. Alafu unajua moyo huo haudanganyi. Moyo uko straight. Moyo ukisema unapenda umependa, na kama haupendi haupendi. Lakini je, tujiulize siku hizi twapenda na macho ama twapenda na moyo?
Aha. Kuja kwako Abdalla.
Naam.
Amesema Rashid, siku hizi tunaangaliana tu, inaitwa face value.
Naam.
Huenda hiyo ndio inachangia watu kwenda kutafuta mambo mengine wakiwa tayari kwenye mahusiano.
Bila shaka ni ukweli kabisa, kwa sababu picha halisi ya mtu ambaye kwa kusema kweli amevaa viatu ambavyo vinavutia, amepigilia koti yake vizuri sana, mkutana naye kwa barabara.
Ni kweli.
Unajua wewe ukiona hivi unasema kwamba alhamdulillah, Mungu ukinipatia huyu sasa ndio
Huyu ni mume.
Huyu ni mume.
mme. Huyu Mungu ukinipa huyu utakuwa umenipatia chochote, sitakuomba chochote tena, nipe tu huyu.
Aha. Kabisa.
Sasa aliposema ukweli, moyo ndio jicho la tatu ya binadamu, na hiyo inafanya tu kazi ikiwa umemwomba Mungu ukasema kwamba Mungu nifungulie jicho langu la tatu ione mbali, na kama haujashirikiana na Mwenyezi Mungu basi hilo jicho la tatu huwa kipofu, huwa haiwezi ona. Unaona? Haiwezi ona. Ndio maana yake unaenda barabarani unapata msichana ana shehena mzuri, mtoto wa kike na miondoko ya mthili ya njiwa, unasema kwamba basi Mungu mimi siendi kokote huyu sasa.
Nishapata.
Nishapata.
Chapata.
Ngoja umlete ndani ya nyumba.
Umeleta Bruce Lee.
Ama wacha Bruce Lee awe ni mashehena yenye kudungwa sindano.
Mama yangu.
Ya gongo gongo ya
Huwa yanapotea.
Kuna saa yananywea.
Kuna saa yananywea moja, ukaona limeenda nje ingine na lingine likawa nje ingine.
Utendeka.
Matatizo.
Na Mungu anafanya hivyo kimakusudi kwa sababu unajua umemkufuru Mungu, kazi yake umeona kwamba sio kazi nzuri, sasa anakasirika na wewe.
Umemkurufu.
Lakini ngoja kwanza kidogo. Kuna makosa mwanaume tu kumwona msichana mrembo mwenye shehena na kumpenda?
Naam.
Kuna makosa?
Hakuna makosa, ili tu ya kwamba wewe umemwona anakishaena na hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri, lakini jiulize ya kwamba jicho langu la tatu imeniambia ukweli ya kwamba hivyo ndivyo alivyo. Manake wewe uliza mtajiri ambaye ameshatengeneza kwamba safari yako kwa utajiri ilianza aje, kabla utamani mali alionayo. Hujui pengine ameenda kwa mzee Chuma, hakuna habari haujui, ama aliachiwa na ndugu yake akachukua kila kitu, haujui wewe.
Ama aliachiwa na ndugu yake.
Wewe umeingilia tu kwamba mimi nakutaka wewe, unataka kuwa vile nchi ulivyokuwa wewe. Muona mtoto wa kike kwa hapo na kisha hena chake na nini, ana miondoko mazuri. Sasa wewe unaanza kwamba wewe unamwingia kumpenda si makosa, lakini kaa chini mwanzo upige darubini ujue kwamba huyu alikotoka kukoje, huyu anakoenda kukoje, huyu yeye mwenyewe mahali yupo akoje, nitawezana je, nitawezana naye? Labda atakuangalia hivi aanze dharau kuuliza kwamba wafanya kazi wapi nini na nini. Sasa basi wewe ulipenda shehena, basi ende na shehena, basi penda roho yake.
Wacha nikuje kwako Bi Maliwaza. Kwa kawaida, kusema ukweli, wakati ambapo watu ingia kwenye ndoa, wakati wa mahusiano mapenzi huwa ni moto moto, lakini mkiingia kwenye ndoa ni kawaida kuwa mapenzi yatapungua. Na hivyo kwa hicho kiwango ambapo mapenzi hupungua, ndio utapata watu sasa wanaanza kuangalia nje, wanaona kwa nini wale mapenzi yao yako sawa na yetu hayako sawa. Watu ambao wako kwenye mahusiano na wenye wako katika ndoa wanapaswa kufanya nini kuhakikisha kuwa kuna kule kuvumiliana, ndio, lakini kumbuka mapenzi pia hupungua kwa kusema ukweli.
Mapenzi hayapungui. Roho ikipenda imependa. Hata Rashid amenisaidia.
Utapenda mtu mmoja miaka 50 kwa kiwango hiki?
Sasa wewe Nancy shangazi, wewe jiulize kwanza, angalia nyuma, wazazi wangu walioana lini? Nancy, mimi sijazaliwa, shangazi hujazaliwa, wamekuwa
Ile babu zetu ile tu ilikuwa kuvumiliana.
kwa nini tusilete? Yani wale walikuwa wanaogopa Mungu kuliko sasa. Pia sasa si tunatakana tuogope Mungu. Ndio pale mimi nikakwambia wanaume wa kileo waache kudanganya wake zao, marafiki zao, nani wawe na uwazi wa kujitoa kwamba mimi wacha nipige burudani. Kama wewe ni wa kupenda kuangalia angalia, kuangalia skati, kufanya nini, uangalie utosheke, alafu urudi sasa ujiulize, miaka inakwenda, manake miaka inakwenda, usijutie. Juzi nimeona taarifa habari kwamba mzee mmoja alitoweka akiwa na 50 years kwenye news.
Alifanya nini?
Alitoka kwake akiwa na miaka 50. Akirudi ana miaka 90. Wewe niambie, ni nini kile kilimtorosha akienda huko na kukipata kile kilikuwa kwake? Nini kinamrudisha akiwa na miaka 90? Mnaanzia wapi? Wanaumiza wake zao, wanaumiza wamama, na unapata wakati ule akija akiwa na hiyo miaka, unapata nyumbani kwake wanamkaribisha na anafanyiwa mpaka sherehe. Kwa nini? Kwa sababu penzi lile alipata hapa, kule alikuwa penzi lilikuwa subili.
Kwa hivyo hawa watu wamekaa tu na hili penzi miaka 40 wakimsubiri.
Sasa wengi vile umesema hapa Nancy, uliongea vizuri sana ukasema wanawake usubiri, na si rahisi mwanamke kuvunja penzi lake. Mwenye kwanza kumchokoza ni mwanaume. Mwanaume ndio leta vurugu mpaka penzi likaanza kutawanyika.
Kweli.
Ni kweli tuseme hata Abdalla amekuja vizuri sana, mjomba amekuja vizuri sana akasema kama kuna makosa, kwa sababu anajua kwenye penzi liko makosa, tukae chini tuongee.
Hao ndio paka mzee.
Lakini wao hawana hiyo wakati wa kuongea, wao macho yao ni waangalie mbele, na ametoa mfano mzuri, macho yanadanganya. Watu wanasema kio macho yanadanganyana, kwa sababu unaweza mwacha mke wako unakimbilia ule kwa sababu umemwona wa macho umuone ni mzuri. Kila mwanamke ni mzuri. Hapa tunajali tabia, penzi, nini, utamaduni wetu. Ndoa inakuja tu, ndoa inasimama. Katika ndoa usikii mtu ukwambia haraka haraka, kani hiyo talaka niandikie, lakini anatoa toa hiyo talaka uniandikie nende, lakini penzi ashakwambia toa penzi.
Ashakwambia wacha penzi lile alitoki, kwa sababu Mungu alitupa ndoa, ni yeye mwenyewe alileta na akatupa akili tutibu hii ndoa, tuifanyeje ndio tudumu, ndio nyumba zetu zikae, tusiwe na msambaratiko wa wakati wowote kwa vitu vidogo vidogo. Kwa hivyo ni lazima tutibu na waume wawe na uwazi.
Wasikuwa wanatudanganya,
Wanadhulumu wanawake wengi sana, ni vile wanawake sijui ni nini kinatufanyaga hatupendi kujitoa hadharani kuongea. Wengi wanaona wakituma jumbe nyingi, labda mume wake akitoa mfano mume wake atajua ni yeye alifanyaje, aliweka kile kitendo, kwa hivyo analeta shida. Wananyamaza, wanaacha wanaume waingie kwa mtandao, wanajibu sana, kwa sababu wao ndio wenye kuleta matatizo. Kwa hivyo wanawake ni wajitolee, na wewe ukiona yamefika pahali hayawezi, si shurti ukushikiwa bunduki, ukulazimishwa, yawache polepole ende.
hawaogopi.
Lakini nauliza na hapa, kwa nini wanarudi? Huyu 50 alikwenda, 90 arudi wapi?
Nyumbani ni nyumbani.
90 sasa amezeeka, anatafuta mtu wa kuja kumuosha, kumpikia.
Sasa hapo angalia vile mzigo ile sisi wanawake ubeba. Ndio tunatakana kabla sisi wenyewe tukae kwenye mduara, kabla ya harusi, kabla hatujazoeana sana. Manake utajuta baadaye useme mwiba huu nilijidunga mwenyewe na una pole, kwa sababu hatukukaa tukaongea. Mimi sitaki unipotezee wakati wangu, mimi sitaki uniwache mataani, kwa sababu nikipenda napenda kweli. Mwambie yote yale yako unayo, mwambie na mimi nimekukubali wewe kwa sababu nimekupenda na najua wewe akili yako utanifikisha mbali. Kwa hivyo wewe utajua, naye akwambie pale pale. Kwa mwanamke utajua huyu tutafika naye wapi. Unaweza mvumilia muda kidogo kiwango, lakini ukiona imezidi,
Kiwango gani? Tembeza kiatu. Rashid,
napenda hiyo atembeze.
Tukimalizia.
Nadhani kwamba tukimalizia, ipo haja watu waweze kusoma maisha. Unajua siku hizi maisha yanaenda ukingoni. Sasa ukisema unayachukulia ndivyo sivyo, na wewe pia utakuwa ndivyo sivyo. Muhimu tu ni kwamba kila mmoja afikirie. Na siku hizi hakuna watoto, kwa sababu hata wale watoto wanafanya mambo zaidi ya watu wazima.
Ni kweli.
Wewe jua tu kwamba kila safari hakuna barabara ambayo imenyooka hivi. Barabara iko hivi hivi, lakini muhimu tufike mahali tulipo ashiria kufika. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba muhimu tu ni tuweze kustahimiliana, kuvumiliana, palipo na kosa watu waweze kusuluhisha, na tuache ile mama usema watu wana ile ego. Mimi niko tuondoe hiyo.
Kiburi.
Siwezi omba msamaha,
Ati mimi niende kumwambia mwanamke, kwani kuna makosa gani na wewe uzaliwa kutoka kwa mwanamke?
ati mimi neza shinda nikimuuliza nini yani wewe tu ndio upigiwe simu, wewe tu ndio uombwe msamaha, wewe tu ndio upendwe, wewe tu unaumiza.
Ufanywe nini? Unajua wakati mwingine nasi kujifanya ujinga pia kuna faida, lakini watu hawajui.
Na mtazamaji, bila shaka tungekuwa na muda zaidi tungeendelea kuzungumzia mada ya leo ambapo tulikuwa tunasema kwingineko huko pia sio salama, kwani alivyosema Rashid, soko ni chafu. Na mtazamaji, shukran kwa kutazama Kudzacha, shukran kwa walioweza kuchangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha.
Shangazi.
Kuanzia leo mimi ni shangazi.